Kama kao?
Kama kalambu ante mwanangu, ile ile sio sio kuna gashanapa ndani ya Serena. Mimi ndo kuna mchongo.
Naona unaikubali sana tua ya Mama Samia, Rais wa Tanzania. Kwanza unaizungumziaje kama mzee kijana?
Wewe mwanangu toka mwendawazimu kama kubali tu Mama Samia.
Naona unaikataa.
Wana sio ndo wazimu wanalea kukunja mwanangu. Wewe Mama Samia mbona sasa mnakunja? Wewe mchawi. Mimi nakwambia kweli, yaani mambo unafanya sasa Mama Samia huki akataa wewe mchawi. Wewe mwangalia mchana mchana. Mama Samia big up.
Makatisha.
Tena kale anaupiga maana kama anapiga anafinya imo Samia mchezo. Akiweka hapa anagonga imo Samia anakwenda kwenye kichwa yumo anapesa masiala.
Vipi, kuna wazo lolote ambalo mliwahi kufikiria kwamba kuna siku rais wa Tanzania atakuja kutisha kwenye movie?
Wewe mwanangu, yani ndoto mshikaji wangu. Wamepita wengi au sio? Hajawahi kufanya. Lakini Mama Samia mwanangu wewe kaona mbali kwa sababu wanangu wana wanateseka mshikaji wangu au sio? Wanateseka, na wasaidiaje? Rais kama rais wa nchi ya Tanzania anakubali kama alivyosema tu. Stand by mama. Sasa action, cut.
Kwa masikitiko makubwa tumeweza kupokea taarifa za kifo cha mwigizaji Hamisi Korongo almaarufu kama Mzee Korongo, ambaye alikuwa na mchango mkubwa sana katika tasnia ya Bongo Movie na mchango wake mkubwa katika kazi nyingi kwenye kuelimisha jamii. Lakini tumepokea taarifa za kifo chake na kiukweli tunafikiri ni taarifa ambazo kila Mtanzania ambaye anamfahamu zitakuwa zimemgusa katika namna moja ama nyingine. Ni taarifa kubwa nchini Tanzania za kifo cha Mzee Korongo, na kama umeona hapo mwanzoni tulifanya naye mahojiano miezi mitatu iliyopita. Alikuwa mwenye afya nzuri na alikuwa shupavu kama ambavyo pia unamuona, mcheshi, mwenye furaha kwenye uso wake, na alikuwa mtu pia wa watu. Ana sifa nyingi ambazo huenda tukisema tuzizungumze hapa hatuwezi kumaliza. Sifa zake ni nyingi sana Mzee Korongo, ambapo ukifuatilia wasanii mbalimbali ambao wameweza kumposti wote wanaonekana walikuwa ni kama babu yao, kwa sababu umri pia ulikuwa kidogo umeenda. Kwa hiyo alikuwa anaishi na watu kama babu yao. Interview ambayo tumekuwekea hapo mwanzoni, unaona jinsi ambavyo tulikuwa tunazungumza naye, mzee mcheshi, anafanya interview naye kama kijana, na kiukweli alikuwa anawavutia watu wengi sana. Unaweza kutizama pia mahojiano yake baina yake na sisi ambayo tuliweza kufanya naye kupitia Bongo Touch, na aliweza kuzungumza vitu vingi sana kwa ucheshi mkubwa sana. So unaweza ukatizama hapa, lakini pia usisahau kusubscribe na kuungana na sisi kwa sababu tutaendelea kuletea feedback zote za hiki ambacho kimeweza kutokea, taarifa rasmi, atazikwa lini, msiba utafanyikia wapi, zote utazipata hapa kupitia Bongo Touch. Cha muhimu wewe zaidi ni kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Kama kao?
Kama kalambu ante mwanangu, ile ile sio sio kuna gashanapa ndani ya Serena. Mimi ndo kuna mchongo.
Naona unaikubali sana tua ya Mama Samia, Rais wa Tanzania. Kwanza unaizungumziaje kama mzee kijana?
Wewe mwanangu toka mwendawazimu kama kubali tu Mama Samia.
Naona unaikataa.
Wana sio ndo wazimu wanalea kukunja mwanangu. Wewe Mama Samia mbona sasa mnakunja? Wewe mchawi. Mimi nakwambia kweli, yaani mambo unafanya sasa Mama Samia huki akataa wewe mchawi. Wewe mwangalia mchana mchana. Mama Samia big up.
Makatisha.
Tena kale anaupiga maana kama anapiga anafinya imo Samia mchezo. Akiweka hapa anagonga imo Samia anakwenda kwenye kichwa yumo anapesa masiala.
Vipi, kuna wazo lolote ambalo mliwahi kufikiria kwamba kuna siku rais wa Tanzania atakuja kutisha kwenye movie?
Wewe mwanangu, yani ndoto mshikaji wangu. Wamepita wengi au sio? Hajawahi kufanya. Lakini Mama Samia mwanangu wewe kaona mbali kwa sababu wanangu wana wanateseka mshikaji wangu au sio? Wanateseka, na wasaidiaje? Rais kama rais wa nchi ya Tanzania anakubali kama alivyosema tu. Stand by mama. Sasa action, cut. Alafu unasema what means mama cut, unaanza na upi hapo? Wana size sasa rais na yote kaaridhia hayo. Kusema kweli mimi binafsi nimefarijika sana. Farijika sana kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kipenzi chetu, alhabibi wetu, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu hata nikiwa mimi mkubwa kuliko yeye, lakini kwa nafasi yake ya mama tu. Ni mama, mama sana heshimiwe bwana. Hata akiwa mdogo ni mama. Ushanifahamu? Ametuheshimisha sana Bongo Movie sana.
Tuseme hongera kwa rais wa Tanzania.
Hongera kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rabbi zidna ilma warzuqna fahama.
Sema mzee wangu, unapenda sana kuwa kijana.
Mfanyaje?
Unapenda sana kuwa kijana.
Oya, mimi mzee mwanangu, mimi mzee. Mimi mzee.
Sema swaga nini?
Msio kama kawaida, mapenzi au swazi ama kweli ana kazi, ukipita na demu anabaki bumbuaza. Kwani kipi cha ajabu kuwa na ngo mpenzi kanipenda nami nampenda, nakumbuka zangu enzi, japo kama umri wangu umekwenda, so napenda langu denda na sikwenda kwa sagama numpelimbwata mapenzi solimbwata hayo mawazo tatu. Enyi masela acheni kunifata, kwani mimi ni mtata. Mtoto kanipenda wala kosi kumfuata mwenyewe ameapa, mwingine hatampenda kwa sababu amedata kwenye penzi la Babu Gangster.
Afu babu mwenyewe hatumii wala mkongo.
Wala sio mkongo mwanangu, OG, OG. Nguvu damu.
Anakula miogo tu.
Wewe miogo tu mwanangu, karanga wengi na nazi, ndio fresh. Zigo linakwenda. Ukiingia mwanangu jipange, au sivyo utatoka kapa.
Sema kwa michano unaochana kuna wasanii ambao wanafanya vizuri. Kuna msanii gani ambaye unatamani labda siku moja uingie naye studio umuue kwenye michano?
Wote. Wote sitafuta umbea.
Mimi sijatafuta umbea, nimeuliza tu.
Nimekwambia wote sasa, unataka maswali mimi nimekujibu wote.
Nimeuliza.
Wote sasa.
Kama nani?
Wote.
Kuna yule ambaye unaona kabisa nikimchana.
Wewe mwanangu wote, wote, wote mwanangu wote.
Sema mzee, tunaweza tukaenda Netflix.
Fresh.